Naam, haya ni maandalizi ya mwisho kabisa kwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Kombe la Shirikisho Namungo FC wakiwa wapo katika taratibu za mwisho kabisa za safari kuelekea kule Khartoum nchini Sudan. Mwalimu, timu ndio inaondoka sasa tayari kwa mchezo wa marudiano dhidi ya El Hilal El Obeid. Nini matumaini yako kwa Watanzania kuhusu mchezo wa marudiano?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima na time imefika. Yes, tunaondoka sasa hivi, tuna afya njema. Tunaenda kucheza mechi yetu ya pili, second leg. Mechi nzuri, mechi muhimu kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, sio? Tunaenda kucheza ugenini. Itakuwa mechi ya aina yake, sio? Kwa sababu nafikiri ni timu nzuri ile ambayo tumecheza nao, walionyesha uzuri wao mechi ya mwanzo, lakini nafikiri tuna advantage, tuna 2 goals, tunahitaji kucheza kwa discipline kuhakikisha kwamba tunavuka hii hatua ya pili.
Bila shaka umepata fursa ya kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza katika mchezo wa awali. Labda nini ambacho ulichokisoma kwa wapinzani wako?
Kwanza ni experience wao mashindano yao kuliko sisi. Nafikiri wana advantage hiyo, lakini wanaenda kucheza kwao, of course watakuwa na nguvu zaidi. Ilikuwa nionekana ni timu ambayo wanajaribu kumiliki sana mpira, possessive zaidi. Kwa hivyo ndio maana nimesema tunaenda kucheza kwa discipline kuhakikisha kwamba kwanza tuna advantage ya goal mbili, lakini tunaenda kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata matokeo ugenini vile vile, sio?
Kocha mkuu wa timu ya Namungo Hemedi Suleiman Ali ameelezea matumaini yake ya mchezo huo wa marudiano kwamba anachohitaji ni kusonga mbele katika hatua inayofuata.